Mambo vipi? Mimi naitwa Anderson Dickson na leo niko na dada ambaye yeye amepitia ukatili, na hii ni baada ya kuingia kwenye ndoa na aliyekuwa mumewe, ambapo imempelekea kuweza kupata ulemavu wa kudumu kutokana na vipigo ambavyo alikuwa akivipata mara kwa mara kutoka kwa mume wake, na utamuona namna ambavyo ilipelekea mpaka mkono wake kuoza, lakini si kuoza tu, bali ikapelekea mpaka kuweza kukwangua nyama ya mkono ili kuweza kunusuru mkono usiweze kukatwa, na hata mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe mkono wake umekufa ganzi kabisa, yani hauna hisia, unaweza ukaushika na asijue kama umeshika mkono wake. Lakini ukiachana na hapo, kutokana na hayo hayo manyanyaso ambayo alikuwa anayapata kutoka kwa mumewe, imepelekea kupoteza mtoto wake wa pili, kwa sababu alipata bahati ya kuwa na watoto watatu, yeye pamoja na huyu aliyekuwa mume wake, lakini kutokana na vipigo vya hapa na pale na kipindi ambacho yeye na mume wake walikosana na kuondoka, watoto walibaki kwa baba yao. Nazungumzia watoto wote watatu, ambapo pia inasemekana ya kwamba wakati watoto wako na baba yao, baba yao kuna siku alirudi usiku na chakula na kuwapatia watoto wake na kupelekea mtoto wake mmoja kuweza kupoteza uhai wake, na huyo alikuwa ni mtoto wa pili. So yote kwa yote, usiende popote, kaa nasi ili uweze kupata undani wa story hii na kuweza kujua ni namna gani ambavyo tunaweza tukamsaidia dada huyu ili kuweza kupata haki yake, lakini tukiachana tu na kupata haki, lakini pia kuweza kupata msaada wa watoto wake kuweza kwenda shule, kwani maisha ambayo anaishi sasa hivi yeye pamoja na familia yake ni magumu na hawezi kuyamudu peke yake kutokana na hali ya kiafya kutomruhusu hata kuweza kufanya baadhi ya kazi kutokana na matatizo ambayo amekutana nayo kwenye ndoa. So usiende popote, kaa nasi ili uweze kuipata story hii kwa undani zaidi. Kama nilivyosema hapo awali kwamba leo tuko na dada ambaye yeye alipata matatizo baada ya kuingia kwenye ndoa na matatizo ambayo yalimgharimu nusura ya uhai wake kutoka. Na kwa nini nasema hivyo, yeye yuko hapa ambapo atatuelezea zaidi ilikuwaje na mpaka kufikia hatua hiyo. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Magdalena Exaudi. Ndio hivyo, huyu mwanaume alinioa. Baada ya kunioa akawa manyanyaso. Nilikaa muda mfupi sana kwenye ndoa yangu kwa amani, lakini baadaye manyanyaso yakaanza, yalizidi. Yule mwanaume akaendelea kuninyanyasa, nikapata ujauzito wa kwanza. Kiukweli alikuwa akinipiga. Saa ingine nikitoka nikienda gengeni nikirudi ninapigwa. Saa ingine nikisema kwamba hata ninyamaze, akiwa ananiuliza kitu ni anasema nina kiburi. Niliteseka sana kwa muda huo, na majirani zangu walikuwa mashuhuda pia, baadhi ya majirani. Kwa nikawa nimeteseka kwa muda mrefu sana, nikawa nimepata mtoto wa pili. Watu walifahamu jinsi alivyo, lakini ndio hivyo, nilitoa mashtaka nyumbani, lakini hawakuweza kunisaidia zaidi ya kusema kwamba nikae
Vumilia.
nivumilie. Nikawa nimevumilia. Siku zikawa zinaenda. Mwisho wa siku tukawa nimeondoka kwenda nyumbani. Alikuja akaomba msamaha nyumbani, akasema kwamba mimi nimeshajifunza, kwa hiyo sitampiga tena. Baada ya kufika nyumbani akawa ameelekezwa, tukawa tumerudi. Na baada ya kufika nyumbani akasema kwamba wewe ni wa kwangu tu, hauna sehemu nyingine ya kwenda. Si unaona hata ndugu zako wanakuambia kwamba urudi nyumbani. Kwa hiyo akawa anatumia kigezo hicho kwa kuninyanyasa. Baada ya hapo ilifikia siku nikawa nimeondoka kwenda nyumbani. Alinipigia simu nikiwa kule, nikiwa na watoto wangu hawa wawili. Akasema kwamba upitie nyumbani kwetu ili tuje tusalimie. Nikasema sawa, nitapitia. Nikawa nimepitia pale, akasema hapa umefika, hauna sehemu nyingine ya kwenda. Dar es Salaam nimehamishwa kikazi, kwa hiyo niko huku kikazi. Nilikubaliana nalo. Kiukweli baada ya kwenda kule manyanyaso yalizidi maradufu. Nikawa nimebeba ujauzito wa tatu. Yaani alininyanyasa sana. Ikafikia wakati naachwa na njaa na watoto wangu, nateseka na watoto wangu. Watu wa kule walianza kunisaidia. Siku moja nikiwa nafanya usafi nikawa nimekuta barua ya kusimamishwa kazi. Nikamuuliza kwa nini hii imetokea namna hii. Akasema nisingeweza kukwambia kwa sababu zangu maalum. Kwa hiyo nikawa nimeshindwa namna kufanya. Iliniumiza sana, lakini ndio hivyo ikabidi nikubaliane na hali halisi. Nikawa nimekaa nikajifungua yule mtoto wa tatu. Nilijifungua kwa operation. Baada ya kujifungua yule mtoto, yani kilichofuata pale ni aliamua kuondoka kabisa nyumbani. Ndugu zake wakawa wananisaidia, nikienda kusema kwa mama yake, anamfahamu mtoto wake jinsi alivyo. Akawa ananiambia basi tuvumilie tu, na mama yake hana uwezo kivile. Nikawa nasaidiwa na ndugu jamaa marafiki. Ikafikia wakati nikawa nimeshindwa, tukawa tunalala na njaa na watoto. Kipindi hicho mtoto wangu wa kwanza kashaanza shule tayari.
Kiukweli kafikia wakati nikasema mimi siwezi nikaendelea na haya manyanyaso. Sasa hiyo nikiwa naongea hivyo yeye hayupo. Kwa kweli nilichukua tu maamuzi ya kuondoka mimi mwenyewe. Nikaondoka kwenda nyumbani. Kufika nyumbani kiukweli walinilaumu. Nilibeba watoto wangu wawili hao wadogo. Yule mkubwa nikawa nimemwacha akiwa shule. Nilipofika nyumbani nikawa nimekaa, nikaendelea na shughuli zangu nikiwa na afya njema tu. Siku moja akaja baada ya kupata taarifa kwamba sipo nyumbani, alikuja nyumbani. Alileta fujo moja kubwa sana. Lakini baadaye katika kuchunguza tukakuta kwamba ana silaha. Kiukweli niliogopa sana, nikasema sasa hapa ukisikia kufa sasa leo ndio nakufa. Nikawaambia ndugu zangu, walivyomuuliza akakiri kweli nina silaha, lakini kwa ajili ya kujikinga mimi mwenyewe. Tukaondoka kwenda kituo cha polisi, nikatoa taarifa. Lakini yule mkuu wa kituo wakawa wanafahamiana, walishawahi kufanya naye kazi kipindi tuko Dar es Salaam. Kwa hiyo hakuweza kumchukulia hatua yoyote, akawa amemwacha na silaha yake hivyo hivyo, akasema nende mkamalize nyumbani, ikiwezekana rudi tu nyumbani, mke wako atarudi. Akawa amewaambia ndugu zangu mimi naondoka, lakini sitaki kuondoka hivi hivi, nataka nichukue mtoto. Huyu mtoto wangu wa pili sasa alikuwa wa kiume. Alimchukua yule mtoto, nikawa nimebakiwa na mtoto mmoja. Kwa hiyo yeye kule akawa na watoto wawili. Siku zikawa zimeenda, nikawa naendelea na shughuli zangu. Nyumbani kwa kweli nilikuwa nakula, maisha yakawa ni mazuri, hayana shida yoyote. Siku moja akampigia mama simu, mama mdogo, akamwambia kwamba mwambie huyo mama kwamba mtoto wake anaumwa, hali yake ni mbaya sana, amevimba na ameishiwa damu. Kiukweli kama mama nilishtuka, nilikurupuka, nikanyanyuka, nikatafutiwa nauli na ndugu zangu, nikawa nimepanda gari kwenda huko kwao. Nilifika usiku. Baada ya kufika kule, nikafikia kwa mama yake mzazi. Mama akasema mbona ni usiku namna hii? Nikamwambia nimepigiwa simu kwamba mtoto anaumwa. Na bahati nzuri nikakuta watoto wako pale nyumbani kwa mama. Akaniambia hamna watoto, mbona hawaumwi? Watoto ni wazima kabisa hawa hapa kama unavyowaona. Nikamwambia sawa, kwa sababu nimeshaona ni wazima, hawana shida. Basi mimi kesho nadhani nirudi tu nyumbani kwa sababu na shughuli zangu kule. Akapata taarifa kwamba nimekuja kwa mama yake. Alikuja akaleta fujo sana jioni ile. Akamwambia mama yake, kwa sababu gani huyu mtu anakuja anakaa hapa kwako na kati ana mji wake? Nikamwambia sina amani na wewe, ulikuja nyumbani ukiwa na silaha. Kwa hiyo mimi siwezi. Nikaanza kusema kwamba nikurupuke tu nikalale nyumbani kwangu, sijajua umedhamiria kitu gani. Kiukweli usiku ule aliondoka akaenda kalala. Kesho yake asubuhi alikuja, alileta fujo tena. Baada ya kuleta fujo, kumbe mwenzangu alienda kule akawa amejipanga usiku ule. Asubuhi najiandaa niweze kuondoka, akawa amekuja, alikuwa na kisu. Sasa kile kisu akawa amekichomoa. Sasa akasema nilikuita kijanja nije nikumalize. Kwa hiyo kile kisu alivyokichomoa, na mimi nikasema sitakubali niweze kuchomwa hichi kisu, siwezi. Ikabidi nikashika na huu mkono kile kisu. Baada ya kushika kile kisu huku nikiwa napiga kelele, ina maana kile kisu angeweza kukivuta namna hii, hichi kidole kingeweza kutoka. Kwa wakati nimeshikilia kile kisu akawa ameng'ata, ameng'ata, lakini nikawa nimeshikilia tu huku napiga kelele. Watu wakaja wakagombeleza, akachukua kile kisu, akawa amenipiga ngumi sehemu hii, nikawa nimepoteza fahamu. Baada ya hapo nikaja nikanyanyuka, nikaenda nikachoma sindano ya tetanus. Ndio hivyo nikasema siwezi kuondoka bila watoto wangu. Kumbuka saa hiyo yeye ni ana watoto wawili, mimi na mtoto mmoja. Ikabidi nikamwambia ndugu yake, mjomba wake, mjomba, naomba unisaidie ili niweze kupata watoto. Tukakaa kikao, mkuu wa mtaa akaja, tukakalishwa pale kikao, lakini alikataa, akasema hata huyu mdogo aliyekuja naye na mnyang'anya. Mkuu wa kitongoji akasema basi kama utaweza nenda katoe taarifa kituo cha polisi. Kiukweli saa hiyo wakati anasema hivyo, huu mkono ulishaanza kuvimba. Kesho yake asubuhi nikawa nimeondoka nyumbani. Saa hiyo nikiwa naenda hivyo, mkono huu umeshavimba, umeshafika, yani ulikuwa unavimba kama malengelenge. Kufika nyumbani kwa kweli ndugu zangu walivyoniona vile, walinisikitikia sana, akasema laiti tungejua hata tusingeweza kukuruhusu ukaenda huko. Ikabidi tuende kituo cha polisi, tukapewa PS3 kwa ajili ya matibabu, nikapelekwa hospitali. Kufika hospitali kwa kweli niliuguza sana, niliuguza ikafikia wakati wakasema tukate mkono. Kwa hiyo ikafikia wakati nikawa nimebadilishwa madawa, mpaka ikafikia wakati mkono ukawa sasa umeshaharibika, ukawa mweusi wote. Wakaenda kunifanyia operation kutoa lile ganda, wakatoa ile nyama ile yote, yani walitoa kuanzia huku wakatoa kote mpaka huku. Kwa hiyo ilishaharibika hiyo nyama ile ikawa imetoka. Kwa hiyo walivyotoa lile nyama lile, kukawa kumebakia sasa mfupa mtupu. Ndugu zangu walihangaika kwa hali na mali kuweza kunisaidia angalau nipone, lakini huyu baba Hakuwahi kukanyaga hospitali hata siku moja. Hata ndugu yake hata mmoja kufika hospitali hakuna. Niliweza kutoa viwanja vyangu nikauza, ambavyo ilikuwa ni urithi kule upande wa kwetu.
Kuna ndugu zako ambao labda walijaribu kupambana na kwa ajili ya kuhakikisha huyu mtu anakuwa labda anapelekwa polisi wakati huo ukiendelea na matibabu?
Hapana. Walikuwa wananihangaikia mimi kwa sababu mimi hali yangu ilikuwa ni mbaya sana. Hali ilishabadilika kwa sababu mtu kukaa hospitali miezi 4 si mchezo. Ilifikia wakati nikajivua ngozi yote. Hizi kucha zikaota tena upya. Nywele zilitoka zote. Siwezi kunyanyuka kitandani. Ni mtu wa kunyanyuliwa, kurudishwa. Kafikia wakati nikawa nimepona, lakini nyama sasa namna kufunika ule mfupa ikawa haipo. Walichofanya wakanianzishia diet ya chakula maalum kwa ajili ya kuotesha ile nyama. Ikafunika ule mfupa. Kule nilipokuwa nimemwacha na watoto, mimi sikuwepo. Niliambiwa tu baada ya kwenda aliwapa watoto chakula. Haijulikani kwamba kile chakula kilikuwa na kitu gani kwa sababu mimi sikuwepo. Kwa mtoto wakawa wamezidiwa wote watatu, wakakimbizwa hospitali. Baada ya kukimbizwa hospitali, huyu mwingine wa pili ambaye alimchukua nikiwa nyumbani akawa amezidiwa sana, basi alipoteza maisha. Ndugu zangu wakasema kwamba hatuwezi kumwambia kwa sababu tukimwambia huyu naye hali ni mbaya. Sikufahamu chochote. Watu wameenda wamezika wamerudi, mimi sina moja wala mbili. Nikiwa wodini nikawa natamani watoto wangu, lakini walienda wakamchukua huyu mdogo ambaye alikuwa mdogo zaidi. Ndugu zangu wakamchukua, kwa hiyo wakawa wamemwacha mmoja kule, yule mkubwa. Nikawa namuulizia sana huyu wa pili, wakasema kwamba ameshaanza shule, atakuja siku sio nyingi. Nikamwambia sawa. Baadaye baada ya kutoka hospitali, ilifikia wakati kwa kweli nikawa tumeishiwa na pesa. Ustawi wa jamii waliweza kunisaidia, wakaingilia kati swala langu. Ustawi wa jamii wakaingilia kati mpaka ikafikia siku nikawa nimeruhusiwa. Nikakaa nyumbani muda mfupi kama wiki 2. Wakaja kanikalisha kikao, akaniambia kwamba tukikaa tukiendelea kukuficha itakuwa sio vizuri. Mtoto wako wa pili alishafariki, alilishwa chakula, walilishwa chakula na baba yao, hatujui hicho chakula kilikuwa na kitu gani. Kiukweli ilikuwa ni machungu kwangu. Kipindi hicho mkono wangu huu ulishakuwa umejikunja, umeshikamana namna hii kwa sababu ya kuugua muda mrefu. Wakasema inabidi uwe unakuja mazoezi. Kwa nikaendelea kuwa na matibabu, lakini ikabidi nipangiwe, waseme kwamba tuende kuangalia kaburi la mtoto. Nikawa nimeondoka kwenda kuangalia kaburi la mtoto, lakini tukiwa njiani wakati tunaelekea kule, alipata taarifa kwamba tunaenda. Alipiga simu kasema kwamba sitaki nione mtu anakanyaga kwenye kaburi la mtoto wangu. Ndugu zangu walichoniambia wakasema kwamba wewe muache tu, ngoja tuende tufike kule tuone kitakavyokuwa. Tulifikia kwa mjomba, mjomba ikabidi wamuite wamkalishe pale, ndipo alipokubali. Ndipo nilipoenda kuona kaburi la mtoto wangu. Niliumia sana nikiangalia kwamba mtoto wangu sijui atateseka vipi. Sijajua mtoto wangu walimstiri vipi. Baada ya kutoka pale, ndugu zangu wakaniambia kwamba haiwezekani, inabidi tutoe taarifa kituoni. Nikamwambia sawa. Tukawa tumetoa taarifa kituo cha polisi. Wakasema kwa sababu wewe bado unaendelea na matibabu, wewe nenda tu nyumbani, tutakuita. Sasa kwenda kule sina kipato tena cha kusema kuanza kufuatilia hiyo. Nikasema labda wanaweza kunisaidia maaskari, lakini ikawa ni kimya kimya, miaka ikaenda ikaenda. Kiukweli ikafikia wakati nikajaribu kuulizia, wakasema tunalifuatilia hilo swala, tunalifuatilia, lakini ikawa ni kimya. Nikasema basi mimi sina uwezo, na kila mtu nilipokuwa nikimshirikisha nikimwambia kwamba natamani nilifuatilie hili swala, anasema huyu mtu kakufanyia hivi, bado tu kakaa uraiani. Nikamwambia yupo uraiani. Wakasema na kesi ingekuwa hapa ungeweza kusaidiwa, lakini ipo Dodoma, ni vigumu sana. Watu wengi walinikatisha tamaa. Kiukweli ilikuwa ni ngumu kwangu, nikiangalia kwamba nimepata mateso makubwa, yule baba hajaja. Unajua sisi ni binadamu, hata kama mtu angekuwa anakuja unaweza hata kumfikiria ukasema kwamba huyu ni mwenzangu, ni mzazi mwenzangu, lakini mtu hajakanyaga na wala hakujulia hali, ndio kwanza anaendelea kukutisha. Nikasema mimi sirudi. Mtu aliyesimama na mimi kuanzia mwanzo toka nikiwa hospitali ni kaka yangu.
Na toka tukio limetokea mpaka sasa ushawahi kukutana naye ama kufanya mawasiliano yoyote na aliyekuwa mmeo?
Kuna kipindi alikuwa ananipigia, ni ananitishia maisha yangu, anasema popote nitakapokukuta nitakuua. Anatuma SMS, saa nyingine sijibu. Kwa ikafikia wakati tukawa tumekata mawasiliano.
Siku moja mama mmoja anamfahamu kwa sababu alichukua baadhi ya namba kwa ndugu zangu huko. Akanamwambia hebu naomba uniulizie huyo mtu, nasikia kaondoka hapo nyumbani yuko kwa kaka yake. Niulizie anaishije, anafanya shughuli gani. Sasa hicho kitu kikaa kimenishtua kidogo kwa sababu mtu kashanitendea ukatili. Ikabidi nitoe taarifa tena kituo cha polisi mwaka jana. Nilienda kumchukua mtoto chini ya ustawi wa jamii, walinisaidia serikali, nikawa nimemchukua yule mtoto, alikuwa hana mahitaji ya msingi, apelekwi shule, alitakiwa sasa hivi awe darasa la 5, lakini kutokana na kutokwenda shule mwaka jana hiyo, mtoto anafanya vibarua ndio aweze kula, saa ingine anafungiwa ndani. Masomo yakawa ni hafifu, anaenda kwa mwezi hata mara 3, mara 4 au asiende kabisa. Kwa hiyo aliweza kufanya juu chini, nikawa nimekabidhiwa yule mtoto na uhamisho ulifanyika siku hiyo hiyo, nikawa nimeondoka naye. Kwa hiyo niko na watoto wangu wawili. Kama wiki mbili hivi nimetoa taarifa tena kituo cha polisi, nikamwambia jamani, huyu mtu bado ananifuatilia. Kwa hiyo sijajua wamechukua uamuzi gani huko
Na taarifa umetoa kwenye kituo kipi, cha Dar es Salaam ama huko huko Dodoma?
Dodoma, kwa sababu tukio lilitokea Dodoma, ndipo nilipotoa taarifa huko.
Na hajawahi hata kupiga simu labda kuuliza mtoto anaendeleaje, ukiachana na hivyo vitisho ambavyo vimekuwa vikitokea?
Amna, ni mimi ndo nahangaika na wale watoto. Niliweza kuajiriwa kipindi fulani, lakini huu mkono ni hauna nguvu. Ukiangalia kukunja ni mwisho hapa. Huku hivi hauna mawasiliano kabisa. Kwa kushika kitu yani siwezi. Yule mtu akasema kwamba huwezi kunifanyia kazi yangu. Kwa hiyo kilichopo wewe simama tu kazi. Kwa hiyo sasa hivi nipo niwalishe watoto wangu. Saa ingine wanahitaji kwenda tuition, yuko darasa la 4 sasa hivi. Nakosa hata 200 saa ingine ya kumpeleka, ya kumpa mtoto wangu aende tuition.
Na toka haya matukio yametokea, toka ukatili huu umekuwa ukifanyiwa, kuna hatua zozote ambazo zishawahi kuchukuliwa dhidi yake?
Nilikuwa nikichukulia kwamba ni mume wangu. Kwa hiyo sikuweza kuchukua sheria yoyote.
Na hata polisi mara kadha wa kadha ambavyo umekuwa ukiripoti, hakuna labda kumweka ndani?
Nikienda ni wananishangaa, nikienda ni wananishangaa tu, wanasema kumbe na huu ukatili uko hapa Tanzania. Kwa hiyo sijajua toka 2019 mpaka leo. Imefikia wakati sina msaada wowote, ikafikia wakati nimekata tamaa. Naona kama serikali haipo. Kwa nini huyu mtu anaendelea kutamba mtaani? Kwa nini huyu mtu anaendelea kunitishia? Kwa hiyo maisha yangu yako hatarini. Nashindwa nipeleke wapi watoto wangu. Inisaidie serikali, mimi imefikia wakati nimefikia ukomo, sielewi nielekee wapi. Sielewi nielekee wapi. Kwa nini watu wengine wenye pesa wanasaidiwa, lakini wanyonge wa vipato vya chini au maskini ambao hauna chochote hauwezi kusaidiwa?
Unatamani pia Watanzania wakushike mkono kwenye lipi? Wako hapa wanakusikiliza na wanakutazama pia.
Watanzania wenzangu, kama wanaweza kunisaidia wanisaidie. Niwe na mradi wangu, niweze kufanya shughuli yangu, niweze kulisha watoto wangu, niweze kupeleka watoto wangu shule, waweze kupata mavazi. Kama wanaweza kutokea wadhamini wakasema kwamba wanaweza kuwadhamini watoto wangu wasome, nitashukuru sana.